Diamond ana collab mle ndani karibia 23 sijui.
Hana nyimbo za kwenda kuchukua BET, hana nyimbo za kwenda kuchukua Afrima, hana nyimbo yoyote.
Makolabo ameyajaza mle ndani ya nini? Atoe kolabo zetu ndo aje atoe nyimbo zake.
Hamna ngoma. Na kama ngoma zipo kapuni.
Diamond Platnumz hamna kutoa wimbo wowote, toa kolabo zetu ndo uendelee na mambo yako.
Baba Levo hana ngoma na Mwambino. Na kama Mwambino angekuwa na ngoma na Baba Levo ishatoka. Husu mwaka wa pili unaenda huko. Kolabo gani mwaka wa pili haijatoka? Kolabo imechelewa mwezi. Miaka miwili. Huyo Diamond kamkosea nini Baba Levo kama angekuwa na nyimbo?
Kama ngoma ipo kweli.
Kwa jina lako huko pamoja na Marioo najua ubinafsi. Au sio bana? Ameona wale wameperform vizuri kwenye zile ngoma yeye hataki kuzitoa. Umeelewa sijui? Ila Baba Levo hana collab naye. Muongo. Muongo.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Baba Levo anasema kwamba ana collab na Diamond. La sivyo Diamond asiachie ngoma yoyote, aachie collab yake Baba Levo na Diamond.
Asiachie ngoma yoyote. Diamond hana nyimbo. Diamond kashafeli kimuziki. Sasa kama kashafeli kimuziki sasa hivi ndio atoe ngoma Baba Levo hiyo kawachizi. Wakati mwenyewe anajitafuta atoe ngoma kwanza yeye.
Aachie kwanza collab niliyofanya naye mimi.
Aseme tu bosi madini ameshaisha. Asiseme bosi eti usitoe nyimbo kwa sababu ya ngoma yangu. Yeye ni nani sasa? Wewe si mbokulu mmoja tu. Sisi tunamtaka Diamond kwenye muziki, hatutaki muziki wako kwa ajabu ajabu. Sisi tunamtaka Mondi kwenye media. Anaweza kutuambia Mondi usitoe nyimbo tutaki. Utoe nyimbo Baba Levo, nyimbo zako za ajabu ajabu sio za nini? Hazifiki hata Mtwara. So Mtwara Mtwara hazifiki. Aseme Bigi madini amekata. Asimtetee eti Bigi usitoe nyimbo sasa hivi, asitoe nyimbo kwani anatamani kutoa nyimbo? Anatamani ngoma gani? Hit gani? Albamu ipi? Nitachekwa vipi? Na sasa hivi wanamsubiri kwa hamu atoe ngoma tu watu waluke nayo. Iko hivyo. Sasa hivi Makonde akitoa ngoma, ngoma. Mwambie akitoa ngoma bakola.
Kuna jamaa mmoja alisema kwamba Diamond kama kweli mziki wake haujaisha, aachie ngoma tuone itafika wapi.
Hana ngoma sasa hivi. Na kama nyimbo akitoa haiwezi kufika kokote.
Diamond kutoa ngoma sasa hivi haiwezi kufika popote.
Angalia nyimbo mbili zimefika wapi? Habari ya mjini ni single again. Unaona wazungu wanavulia pale jana pale studio. Watu ile wanahangaika, ni unajua zile. Watu wana bengi, watu wana furaha, wana amani na Makonde.
Lakini Baba Levo anasema kwamba Diamond ana collab zaidi ya 23 ziko ndani, lakini
Acha mabange bana, hana nyimbo bana huyo. Angekuwa na nyimbo sangetoa sasa hivi watu wangeandamana, angekuwa na collab.
anasema collab ziko ndani zimekaa.
Hana collab bana.
Sasa Baba Levo si ndio ameongea
Anajiuma uma tu kutoka kumpesha msanii wake kashafeli, ndio hivyo naye anambeba beba. Ana ngoma gani? Hizo ngoma zingetoka za kumbeba beba kidogo naye kuwepo kwenye midomo. Kama zingekuwepo.
kwamba
Akasema na collab na Baba Levo Marioo jinako. Angezitoa basi. Akaishi nazo. Hamna ngoma. Na kama ngoma zipo kapuni.
kuna ngoma za Marioo iko mle ndani ashafanya na Diamond.
Baba hamna ngoma, tusipate shida ya kupata pumzi ya kuongea hapa. Nimekuambia hamna ngoma. Ngoma sisi tunataka awe Mwambino ndo atoe ngoma, sio collab. Tunataka Mwambino ndo atoe. Sisi hatutaki collab. Tunataka ngoma za Mwambino. Tumemisi Mwambino kwenye media, full stop. Huyo Baba Levo aongeike hawezi kutoa mchezoni. Tunachokijua sisi failure kwenye muziki. Bosi wake sasa hivi.
Wewe bosi wa Baba Levo failure kabisa.
Asitutoe kwenye chake. Tunajitambua vizuri, muziki mzuri tunaujua, mbovu tunaujua.
Lakini Baba Levo yupo karibu sana na Diamond. Kwa hiyo Baba Levo anajua kabisa kwenye studio za Diamond kuna ngoma ngapi ambazo collab, lakini pia kuna ngoma moja moja ngapi.
Mbona kutoa milioni 100, ametoa milioni 10? Baba Levo sipo karibu na Diamond? 110. Sipo karibu naye? Mbona ametoa 10? Maana yake ni uongo. Kazi kwake ni kupiga kelele kwenye media, sio kukaa pamoja na Diamond.
Kwa hiyo Baba Levo ni kumpaisha tu Mondi.
Sasa ndio kama hivyo anapaisha kuna vitu vya kijinga, hata kutoa milioni 100 kumpa Diallo, kumkuja kutoa milioni 10. Mpuzi nani hapa? Kama sio yeye. Na anamshusha brand kama bosi wake. Kwa hiyo bosi wake atakafilisiki atoe 100 kweli. Baada ya miaka miwili wamcheke. Mondi kashtuka, akatoa 10. Maana Baba Levo aliongeza sifuri Diallo apewe. Baba Levo si Yanga. Anataka Diallo anemeke ili amfilisi bosi wake. Bosi akashtuka akapunguza sifuri akatoa 10. Sasa huyo mtu ana akili.
Lakini pia nimeona pale hata H Baba amempongeza Baba Levo kwamba ni kweli. Nenda wapi?
Usinitajie huyo kuku bana. Yaani mimi naongea nini hapa, wewe unazungumza nini?
Sasa mifano.
Kuna watu wakotoa mifano hai walioeleweka mjini hapo. Huyo Tyler tu.
Wengi wanasema kwamba kiukweli, yani watu ambao waliona hiyo collab ya Baba Levo na Diamond wanasema kwamba hiyo ni collab kali sana, ni vyema ingetoka.
Collab hamna.
Kwani Diamond Baba Levo kamkosea nini? Hiyo collab singetoka muda tu. Nimekuambia hamna collab. Mbwembwe tu zile.
Sasa Baba Levo, kwa hiyo Baba Levo muongo.
Hamna collab yoyote. Muongo sasa ingetoka collab gani na mwaka mzima haijatoka?
Baba Levo ameweka wazi tangu mwaka jana. Baba Levo anasema ana collab na Diamond, lakini Diamond anaka ile ngoma kama anaizuia zuia hivi pingamizi vingi.
Kwa hiyo collab huu mwaka wa pili haijatoka. Kwa hiyo Diamond maana yake Lombaya. Atoi collab za Tanzania, si ndio? Basi mtuthibitishie kwa bosi wake Lombaya na madini hamna, hawezi kutoa ngoma zile kali zile afu mwisho wa siku yakafeli.
Baba Levo analalamika sana, bwana Bigi, ile ngoma yetu collab itoke.
Hamna, nisikize mimi. Tusipate shida hapa ya kutoa pumzi nyingi ya kuzungumza, tuna mambo mengi ya kufanya. Baba Levo hana ngoma na Mwambino. Na kama Mwambino angekuwa na ngoma na Baba Levo ishatoka. Husu mwaka wa pili unaenda huko. Kolabo gani mwaka wa pili haijatoka? Kolabo imechelewa mwezi. Miaka miwili. Huyo Diamond kamkosea nini Baba Levo kama angekuwa na nyimbo?
Kama ngoma ipo kweli.
Kwa jina lako huko pamoja na Marioo najua ubinafsi. Au sio bana? Ameona wale wameperform vizuri kwenye zile ngoma yeye hataki kuzitoa. Umeelewa sijui. Ila Baba Levo hana collab naye. Muongo.
Kwa jina yako ngoma collab ipo.
Kwa jina lako ipo na Marioo ipo. Anashindwa kutoa zile ngoma kali.
Sababu Diamond kafunikwa mle ndani nini?
Yaani Diamond kafunikwa mle ndani.
We, na jina yako.
Kafichwa. Huko kafichwa na Marioo. Baba Levo hana collab nayo. Angekuwa nayo ibidi ya kwanza kutoka ya Baba Levo. Si ndio cha wake? Hana ngoma.
Kwa hiyo Diamond kufunikwa ndio kunampa hofu kuachia zile collab.
Yeah. Na inawezekana hao wote ngoma hawana. Kiki kiki tu. Jina lako Skazi hana ngoma, huyo Marioo naye hana ngoma, na Marioo sasa hivi ndo amekuwa na yule amejipunguzia mafans. Nimeona followers wake wote wamepungua baada ya kuwa na yule mwanamke.
We Marioo.
Naona hata kiposti kitu account yake ndio sasa hivi kama mwanzo. Ameshajifunga kamba mwenyewe. Wale watu wale. Au sio bana, watu hawapendi. Timu chafu.
Watu wanaingia tu wale.
Watu yaani timu chafu. Kwa hiyo amejipunguzia mwenye followers na wa mafans kibao kwenye media. Wewe chunguza kwenye account ya Marioo.
Diamond amenyamaza, hajasema chochote kuhusu kauli za Baba Levo kwamba kuna collab, sio kuna nyimbo 23. Diamond sasa hivi katua Dubai, hajasema chochote.
Aongee nini sasa? Wakati mziki umemshindwa. Kwa hiyo Diamond amjibu Baba Levo, atakuwa chizi. Yeye ameshakwambia amestop mziki sasa hivi yuko busy na mambo yake. Hiko ndo tunachokijua sisi. Umeelewa sijui. Ila hawezi kumjibu Baba Levo hata siku moja, iko kitu hakipo. Anamwona Taila kama Taila wengine tu, sema kwa sababu ndo mkocha wake ana jinsi.
Dingano kama Dingano mwenye dingano zake.
Niambie.
Okay. Sawa. Kuna jamaa anasema kwamba Dingano ni vyema sana Dingano waone siku moja na wewe umesafiri na Harmonize kwenda Australia, labda Marekani. Je, labda taratibu zikoje ili mashabiki waweze kufahamu?
Achana hicho kitu kwanza.
Wewe hautaki kusafiri na Harmonize.
Siwezi kuweka wazi maisha yangu mimi.
Okay. Sawa. Ulionaje Mwijaku naye kumchana Diamond?
Sio nilionaje? Niko sahihi, sasa ameongea ukweli. Kwani Mwijaku nyinyi mnamwona chizi anavyoongea? Ameongea ukweli kwamba hana nyimbo. Hana nyimbo za kwenda kuchukua BET, hana nyimbo za kwenda kuchukua Afrima, hana nyimbo yoyote. Akae mkao wa kula na akae mkao wa kutulia.
Kwa hiyo Mwijaku yuko sawa kabisa kumchana Diamond.
Right kabisa.
Lakini wengi wanasema kwamba Mwijaku anamchana bosi wake, Mwijaku anamsema vibaya bosi wake, bosi asemwi vibaya.
Mwijaku sio bosi wake yule.
Lakini Mwijaku anakula pesa za Mondi.
Mwijaku ni mfanyakazi pale na huyo Mwambino mwenyewe ni mfanyakazi vile kwenye hapo beti. Kwa hiyo hamna bosi. Bosi ni wale ambao Wahindi wenyewe. Ndio maana Mwijaku anakuambia mimi sina bosi, hata mshahara wangu mwenyewe ninalipwa kutoka kule, anilipi Mwambino. Kwa hata kama tukienda kwenye tour zetu mikoani vile vile hoteli alipi Mwambino wala nauli, wanalipa wale kule. Kwa hapo kila mmoja ni mfanyakazi. Labda uelewe hilo.
Mwijaku anasema kwamba wale mashabiki walioenda kuandamana pale Wasafi hawana akili, wakatafute kazi za kufanya.
Of course, kwa sababu wameona kabisa Mwambino kwa sababu ndo hana akili vizuri. Sababu Mwambino ndo anatakiwa atoe ngoma mpaka mafansa wanaandamana nini manake? Manake wote wamekutana sasa akili zao kama Mike.
Kwa hiyo haitatokea Diamond kuchukua tuzo ya BET.
Sasa kama ameshindwa kuchukua kipindi hicho aje kuchukua sasa hivi tayari umri ushaenda afu madini kichwani yameoza. Biashara imeisha ndugu yangu. Hapa tumwombee Mungu Makonde atuwakilishe kwenye taifa.
Kwa hiyo Diamond tuzo ya BET ndio basi tena.
Too late. Muda umeisha.
Hamna BET tena pale. Wala kushiriki.
Zero. Pua, hamna kitu.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.